Yaani baby, ukiwa na mimi jihisi kama vile uko na mikate.
Habari. Hapa mnavyoniona mimi naitwa Ndusu. Na cheti cha Mirembe. Nilikuwa nafundisha machizi na nilifundisha machizi wakaelewa.
Kwa chizi.
Mimi sio chizi ila nina cheti cha Mirembe.
Umekipataje?
Ni daktari, yani daktari wa machizi. Kwa toka niko huku niliposikia neno mikate nikajua hapa kuna chizi.
Ah. Kome chizi.
Hapana, sijasema kwamba chizi, yani nakuonyesha kwamba kuna vitu vinavyoelekea wewe kuwa chizi. Mimi ni daktari. Kuna matatizo hapo kwenye mwili wako. Ana matatizo huyu.
Sasa hapo akitokea mpimaji akauliza kati ya wewe na wewe chizi nani?
Kweli? Ngoja nikuulize.
Ni chizi fresh.
Sikuangalii. Umevaa bukta nyeusi hujavaa ina mistari meupe?
Ha!
Nimekuangalia, sijakuangalia. Nimegundua, sijagundua.
Huyu daktari huyu.
Mi daktari.
Kwa sababu kaonaje kama mimi nimevaa bukta nyeusi, si mbona kageuka afu
Umevaa kweli?
Ah, we noma mwanangu.
Kweli mi daktari wa Mirembe, na cheti cha Mirembe.
Hii.
Kingine, sijamwangalia amevaa hereni. Mwangalie.
Umeona? Daktari. Ah, mwanangu wewe noma kweli nimevaa hii hapa, umeona? Umeona? Ndio maana umeionaje? Najiuliza hapa umeionaje?
Mimi ni daktari.
Eh.
Kama nilivyokuambia nina cheti cha Mirembe, na uchizi kidogo ndani mwangu. Sisi familia yetu yote ni machizi.
Ha?
Hapo kweli.
Yaani machizi ambao tuliongoza machizi.
Machizi bote au machizi meli?
Ina maana nina uchizi ndani wangu naongoza machizi.
Chizi. Machizi bote au machizi meli. Ah, we noma mwana.
Huyu ndo shemeji?
Huyo, shemeji yako.
Anaonekana.
Lakini ana uchizi.
Kuna kitu hapa, kuna vifaa natembea navyo. Kuna vifaa natembea navyo vya ufundi. Unajua ukiwa madaktari kama sisi kuna vitu unavigundua.
Hiyo ndo nini?
Inapunguza uchizi. Yaani wewe ulikuwa unaelekea kuwa chizi asilimia kwenye 99, nimepunguza asilimia 80.
Kwani wewe unatafuta machizi kilazima ama si mwanaume huyu?
Sio.
Nielewa.
Huyu nani?
Huyu mimi.
Umeona? Hata nikimpaka hivi ukiwa chizi unajua.
Huyu jamaa noma jamani. Jamani, huyu jamaa noma nyie.
Nimemuonyesha.
Najiona, angalia kia Mungu mwaisi hapa mimi niangalie naongea.
Ni yeye.
Hii nacheka. Nacheka. Ananiangalia.
Shemeji nasema uongo, huyu sio wewe.
Tuheshimiane.
Huyu sio wewe.
Chizi mwenzio huyu. We.
Sasa hapo umeamini kwamba wewe ni chizi?
Ah, mimi kweli chizi. Mimi afu mimi kwa sijajijua. Kumbe mimi ndo nimejigundua mimi chizi kumbe. Hii jamani.
Sasa unafanya makosa, serikali inaweza kukamata, una cheti cha Mirembe.
Ah, kwa binti nihangaike nipate cheti cha Mirembe.
Wewe uhangaike upate cheti cha Mirembe kama vyeti vya NIDA vilivyokuwa unahangaikia mwezi huu, tarehe 20 vinafungiwa.
Au kama ambavyo dereva hawezi kuendesha gari bila leseni.
Tarehe 20 vyeti vya Mirembe vinafungiwa, vitafute. Shemeji. Vipi?
Kuhusu nini?
Huyu naye anaonekana na matatizo lakini inabidi niongozane naye.
Huyo.
Wewe tusubiri yako hapo.
Tena ninayo makubwa.
Makubwa. Na kuona
Mimi chizi lakini hapo kama sijaelewa umesema?
naongozana naye mpaka pale kona, kuna dawa zangu niliziweka pale. Wakati nakuja huku niliacha dawa pale.
Kwa hiyo ndo nataka uende naye.
Naenda naye tu pale, nachukua dawa, narudi, namrudisha. Sasa hivi anarudi. Machizi hawakatagi.
Eti.
Chizi anakubali kitu chochote.
Naenda kwa daktari wa machizi kwa sababu hapo nilipokuwa wewe ndo chizi zaidi hata daktari wako.
Eti.
Anakwambia umevaa bukta nyeusi na kati kashaiona ndo akwambia umevaa bukta nyeusi nasema nimeiona. Nimegundua kwamba wewe akili huna.
Akasiriki huyu. Akasirikaje?
Kwani kumbe alikuwa anaziangalia kwanza?
Baba wewe. Ngoja niende na chizi mwenzio.
Eti. Kwa kumbe hata Eleni alikuwa ameiangalia kwanza ndo akaniambia mimi chizi.
Usikasirike bwana.
Ah, wanyie. Mimi bwana nimekumbuka bwana mimi sio chizi. Wewe daktari. Bwana jamaa unamchukua huyo bwana, mbona hana uchizi wowote huyo? Mbona mimi kama mimi sio chizi bwana. Wewe daktari eh. Wewe daktari. Mimi bwege, kumbe nguo zote kaziangalia. Sikaniangalia hapa sasa mimi kwa subiri. Kumbe huyu chizi eti chizi huyu. Kumbe mimi chizi. Sema ina noma bwana, kwani chizi kitu gani bwana mweza kaa chizi na bado sione ndani.
Kwenda.
Jesus is Lord.